Wakati ambapo Tanzania inajivunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mingi sana kupata nominations ya BET, ambapo Diamond Platnumz ametajwa kuwania tuzo hizo ambazo zitafanyika June tarehe 27. Furaha ni kubwa kwa sababu tuzo hizi za BET miaka kama mitatu minne hivi iliyopita ilikuwa inaishia tu kwa wa Nigeria na South Africa pamoja na nchi zingine chache za Afrika, lakini kwa Tanzania tulikuwa tumezikosa kabisa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika hicho kipindi tumeona Diamond Platnumz akitajwa. Kwa hiyo mashabiki wengi, hasa hasa mashabiki wake, wako na furaha kubwa sana. Lakini vile vile kama ambavyo nafahamu ushindani wa muziki uliopo hapa nchini Tanzania, kuna baadhi ya watu ambao wameanzisha vile vile kampeni ya kuponda na kusema kwamba ama kutamani tuzo hiyo iende kwa washindani wake katika hiyo tuzo, ambao ni mtu kama Burna Boy, Wizkid na kadhalika. Miongoni mwa watu ambao wamefanya hiyo kampeni ni pamoja na Mwijaku ambaye unafahamu amekuwa akimshambulia Diamond Platnumz karibu kila leo. Kupitia Twitter alichokifanya, ameweka posti hii akiweka picha ya Burna Boy na kuandika, mimi nitampigia kura Burna Boy, #BestInternationalAct, let's love and share the experience Africa, yes we can. Watu mbalimbali wamezungumza kuhusiana na hili, akiwemo Wakazi ambaye kupitia Insta ameandika, hatumkomoi Diamond, tunajikomoa wenyewe. Nimesikitishwa na comments za watu za kusema hawataki kumsupport Diamond BET kwa sababu akishinda ataitumia kama fimbo kwa mahasimu wake, na wengine wanasema hawawezi kumsupport msanii ambaye alikuwa CCM. Diamond mimi sio hata rafiki yangu na huwa ninamcriticize mara nyingi tu kama anavyofanya kwa wengine, lakini penye upongezi apewe, na hii ya BET ina manufaa kwa Tanzania nzima. Akiwa nominated na akashinda, basi awareness ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki inaongezeka, na ikiongezeka basi nafasi ya msanii unayempenda kupata fursa inaongezeka pia. So hata kama ningekuwa namchukia jamaa, which I don't, naelewa umuhimu wa nafasi aliyopo kwetu wasanii na kwa taifa pia. Tujifunze kujenga umoja kupitia tofauti zetu badala ya kudumisha chuki. Basi tutafute suluhu ambazo zina manufaa kwa wengi kama sio wote. Ni kama hili swala la ushindani na ushabiki tumelielewa vibaya hapa Tanzania. Niliwahi kurap Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars. Meaning hapa ndani sawa tushindane, ila huko nje tuungane kwa maslahi zaidi. Ni kweli akishinda atapata bichwa, hata ungekuwa wewe, hilo halipingiki, ila bado nasi tunanufaika. Na ukisema kisa alisupport CCM, unakuwa huna tofauti na ambao wanamnyima fursa wa kazi, Jhikoman, Vitali Maembe, Baba Levo, kisa nao walikuwa upinzani. Basi ningewaona bora zaidi kama mtatusupport sisi tuinuke, na sio kutumia nguvu kumshusha mwingine. Just saying, two wrongs don't make it right. Hata kama yeye akaongea mbovu na it's okay kama humsupport, ila kufanya kampeni kabisa waziwazi, we better than that. Tasnia yetu ina matatizo mengi, ila nadhani tiba ya kwanza inabidi iwe upendo. So ujumbe huu wa Wakazi ambao umepata comments nyingi sana. Kwa mfano huyu anasema, wewe unafikiri wanaopiga makelele huwa wana vote basi? Mwingine anasema, kaka unaandika sana, sense sense sense. Sema baba wewe ndio mkombozi wetu wa tasnia hii ya kizazi kipya. Mwingine anasema, wewe jamaa wewe, nimechoka kusifia, unaongea points sana. So wengi wamependa hiki alichokiandika Wakazi, ambacho ni kujaribu kuwakumbusha Watanzania na mashabiki wa muziki wa hapa nyumbani Tanzania kwamba linapokuja swala la msanii wetu anapotajwa katika tuzo kama hizi za kimataifa za BET ambazo zilikuwa zimekauka sana hapa nchini, ni vyema basi tukaweka tofauti pembeni na kuanza kumsupport. Well, kuna kitu ambacho watu wengi wana confuse hapa, wakidhani kwamba tuzo za BET hizi ambazo Diamond ametajwa kuna namna wanaweza wakapiga kura kama ambavyo imezoeleka kwenye tuzo mbalimbali kama za MTV na vitu kama hivyo. BET iko tofauti kabisa kwa sababu wao wana utaratibu wa tofauti katika namna ambavyo wanapata washindi na kupata vile vile nominees. Kwanza tuzo zenyewe zitatolewa, itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 6, itakuwa ni Jumapili, na zitaruka kupitia televisheni ya BET. Lakini international tutaiangalia Jumatatu, itakuwa ni tarehe 28. Kipengele pekee ambacho kinapigiwa kura ni kile ambacho kinaitwa Viewers Choice Award, ambacho kitatolewa, ambacho Kura zitaanza kupigwa Juni 7. Lakini vipengele vingine vyote ambavyo vimetajwa hakuna upigaji kura. Na ndo maana ukiingia kwenye website, kwa mfano hapa nipo kwenye website ya BET Awards, utaona kwamba Album of the Year wametajwa kina Nas, Megan Thee Stallion, kuna DaBaby, The Weeknd, lakini hamna sehemu ambayo unaweza ukasema ubonyeze eti kupiga kura. Best Female R&B Pop Artist, unaona kina Beyonce, Jhené Aiko, Summer Walker. Best Male R&B Pop Artist, naona kuna kina Anderson .Paak, Chris Brown, Tank, The Weeknd. Best Group kuna kina Chris Brown and Young Thug, 21 Savage and Metro Boomin, City Girls, Migos na wengine. So angalia hizi zote hizi best collaborations, kuna kina DJ Khaled na Drake, Rockstar yake DaBaby na Roddy Ricch, Megan Thee Stallion na DaBaby. Unaona, na list inaendelea ya nominees wa mwaka huu kwenye BET Awards. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukasema ubonyeze kupiga kura, kwa maana ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Na vile vile hata kwenye kile kipengele ambacho ni cha Best International Act, ambapo wametajwa Aya Nakamura, Burna Boy, Diamond Platnumz, Emicida wa Brazil, Headie One wa Uingereza, Wizkid wa Nigeria, pamoja na Youssoupha na Young T and Bugsey wa UK. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukasema ubonyeze kupiga kura. Unaona? Watu wameenda hapo, kuna watu wamekuja DM wananiuliza vile vile kwamba vipi, mbona hatujui tunaweza kumpigiaje kura Diamond Platnumz. Kwa hiyo there you have it kwamba hauna uwezo wa kufanya voting yoyote. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatembeza hiyo kampeni ya kusema kwamba wamchague, wampigie kura Burna Boy au wampigie kura mtu mwingine ambaye ametajwa pamoja na Diamond, hamna kitu ambacho wanaweza kukifanya kwa kweli, ni just wanapoteza muda. So wanafanyaje BET katika kupata mshindi? Kwa mujibu wa Wikipedia, nimeenda hapo, wanasema nomination process. Kwanza wanasema the nomination process is handled by a voting academy made up of about 500 people from the music industry, media and bloggers. Watu 500 ambao ndo wapo katika hiyo academy ya kupiga kura, ambapo hiyo academy inahusisha watu waliopo katika tasnia ya muziki, media na mabloga. Wanasema BET sends out ballots electronically and voters nominate deserving works and artists in all categories who they think they should be nominated. Wanatumiwa hawa watu na BET kupitia mtandaoni, ambapo wanataja, wana nominate hao majina. Nominations and voting ballots are collected by Yangaroo Inc., a leading digital distribution firm that works on many other televised award ceremonies, including those of BET sister networks and the parent company Viacom CBS. Kwamba hiyo process, hizo kura zinaratibiwa katika mtandao unaoitwa Yangaroo Inc, ambao vile vile vipindi vingi vya BET huwa wanaitumia katika kupata maoni na vitu kama hivyo. The top nominees are determined in each category and the winners are selected via the Academy members voting process. Sasa baadaye muda huu ama baadaye watakapopewa ruhusa kuanza kupiga kura, hiyo academy ambayo ni academy members watapiga kura kuchagua hawa waliotajwa katika hivi vipengele mbalimbali ambavyo na kuonesha hapa. Hawa watu wanapatikanaje? Hawa ambao wanakuwa kwenye academy, wanachokifanya ni kwamba kuna hii hapa sehemu hii, hizi zilikuwa ni tuzo za kitambo kidogo, lakini process ni ile ile. Wanasema BET Awards Voting Academy. Sasa walikuwa wanasema kwamba the BET Awards back ahead of the show, BET needs the help of our most dedicated viewers. Yes, we mean you, tunamaanisha wewe. We are seeking BET biggest fans from all over to join the BET Awards 2016 Voting Academy to help determine this year's awards winners. Kwa hiyo walikuwa wanawaalika watu mbalimbali wajiunge katika hii academy. Mtu yoyote anaweza kuingia kwa vigezo hivi ambavyo nitakueleza. Anasema in order to be considered a part of this respected group of phenomenal industry experts, fill out the application below and then complete a knowledge test covering a variety of entertainment related questions. If you are a pop culture genius, then you'll have no problem breezing through this quiz. Kwa hiyo kuna hii form ambayo wanatakiwa waijaze wa kupima uwezo wako, uelewa wako wa masuala ya pop culture, muziki wa Marekani.
The most knowledgeable and worthy candidates will be handpicked to join the Academy panel. Kwa wale ambao wataonekana wanajua sana masuala ya muziki wa Marekani watachaguliwa kwa mkono kuingia katika hiyo academy. Wanasema don't forget, only fans with the best and most correct answers will be chosen. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na majibu mazuri zaidi ndio ambao watachaguliwa. This is your chance to help make your mark on the night. Good luck. So hii ndio style ambayo huwa wanaitumia. Na test your knowledge sasa hapa wanauliza maswali mbalimbali. Kwa mfano, hii ilikuwa ni mwaka 2016. Kwa hiyo wanauliza maswala ya kipindi hicho. Wanauliza maswali. Kwa mfano hapa wanasema, what song did Beyonce perform at the Super Bowl 50 halftime show? Aliperform wimbo gani katika Super Bowl halftime? Je, ni Drunk in Love, Formation, Run the World ama 7-Eleven? So una jibu lako ambalo ni sahihi. Swali la pili, what's Kanye West's latest album name? Switch, So Help Me God, Waves ama The Life of Pablo? Enzi hizo unajibu hapo. Which of these actress stars on Fox Empire? Regina Hall, Gabrielle Union, Taraji P. Henson ama Kerry Washington? Kama unalijua basi hapo of course jibu ni Taraji. Una weka hapo. Which of the following is a Netflix original film? Jane the Virgin, House of Cards, Beast of No Nation, Narcos. Ni ipi hapo? Unachagua jibu lake. Swali jingine wanasema, which actress was publicly criticized for wearing dreadlocks at the Oscars in 2015? Je, ni Lupita Nyong'o, Kylie Jenner, Zendaya ama Amanda Stenberg? Alafu swali jingine wanasema, which of the following is a line from Drake's diss track Back to Back? I got me a deal with Apple and I still feel entitled. We just need a face to face. You could pick the time and the place. So na mashairi mengine hapo. Jibu sahihi unachagua, unaendelea. Where did Raven Simon vow to move to if any Republican gets elected? Canada, Africa, Paris or UK? Baada ya hapo unajaza wewe ni nani, una nani, alafu una submit. So majibu sahihi ya wale ambao walipata majibu sahihi basi wanaingia kwenye Voting Academy. So hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo wakishawapata hawa ambao kwa mujibu wa Wikipedia wanakuwa ni kama 500. Wakishawapata hawa, then sasa wanakuwa na hiyo process, wanatumiwa hizo ballots kupitia huu mtandao wa Younger Inc. Then wanaanza kupiga kura muda utakapofika. Unachagua ambao unawakubali. Hapo ndipo ambapo wanampata mshindi. Then usiku wa tarehe 27 mwezi wa 6 ambapo tuzo zitatolewa, basi mshindi atakuwa anatajwa katika kila category. Kwa hiyo fahamu hivyo kwamba hauwezi kupiga kura, tayari kuna Voting Academy ambayo imeshachaguliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Wewe shabiki wa hawa, wewe ni kuomba tu kwamba hao Voting Academy members waweze kumchagua msanii unayempenda, lakini hauna nguvu yoyote ya kuweza kusaidia hilo. So nadhani hapo tumeelewana kwamba hizi tuzo za BET guys, no voting. Wapo ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, ambao na wenyewe wanapatikana kwa hiyo process ambayo nimekuambia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.